Baada ya Tanasha Donna Oketch kuonesha ishara mbalimbali ambazo zinaashiria kwamba penzi lake na Diamond Platnumz halipo tena, watu wengi bwana wamekuwa wakiongea vitu tofauti tofauti. Nimeweza kukuletea Karima Story jinsi ambavyo aliongea, lakini pia Jay Mudaku ameongea nini kuhusiana na penzi hili. Mwijaku ni moja kati ya watu ambao walitabiri hapo awali kabisa kwamba hili penzi halitafika popote. Sasa Diva the Boss bwana ameona asibaki nyuma kwa sababu ni moja kati ya watu ambao pale awali alishawahi kuleta story kwamba Diamond Platnumz bwana kwa Tanasha Donna Oketch anamchiti, au sio? Ya kwamba Diamond anamchiti Tanasha kwa sababu inasemekana kwamba anatoka na binti ambaye alijulikana kwa jina la Rosie, au sio? Ya binti huyu ambaye ni mrembo kweli kweli, ni mweupe, au sio? Tanasha Donna Oketch bwana ndo binti ambaye kwa namna moja au nyingine Diamond Platnumz inaonekana hapo baadaye maybe akaja akachukua nafasi yake. Diva the Boss aliweza kutuletea hiyo story na ilikuwa ni viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi walionekana kushtuka na kusema kwamba he, kumbe Diva anajua mambo mengi hivi kuhusiana na Diamond, mpaka anajua michepuko ya Diamond, unaona na vitu kama hivyo. Sasa leo tena baada ya hii story kuonekana kuvuma na kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanasha bwana, inavyoonekana ni kwamba kuna mambo mbalimbali ambayo ameyafanya yanaashiria kabisa kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz ndo hawapo tena pamoja. Ni baada ya yeye kumunfollow mama yake Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Tanasha Donna Oketch kamunfollow wifi yake ambaye ni Esma Platnumz. Tanasha Donna Oketch baada ya jana kupiga show yake pale Element Club hakwenda kulala kwake Mbezi, bali alienda kulala kwenye apartment moja Masaki. Watu wakajiuliza kwamba nini ambacho kinaendelea, kwa sababu Tanasha bwana mpenzi wake mzazi mwenzake Diamond Platnumz bwana hayupo nchini Tanzania, yupo Marekani huko. Lakini Tanasha Donna Oketch ameonekana amemaliza kupiga show, ameenda kulala Masaki. Tanasha huyo huyo jana bwana hakupewa support na media ya Wasafi, yani hakuonekana pale mtangazaji yoyote wa Wasafi. Tanasha Donna Oketch amefuta kila kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na Diamond Platnumz, lakini pia Tanasha Donna Oketch huyo huyo bwana sasa hivi bwana anaonekana yuko very busy na mambo yake na ameweza kuposti ujumbe ambao unaashiria au ambao unaonesha kwamba mwanaume ambaye ana roho mbaya, mwanaume ambaye ni mbinafsi asiyejali si wa kuishi naye. Diva the Boss ameamua kufunguka na kuweza kuposti kitu kidogo tu kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yani yeye Diva alichokifanya ni kwamba ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram swali, unaona ni kama vile swali tu ambalo kaliposti, akauliza kwamba kwani kuna habari gani mpya? Unaona Diva alivyo mchokozi eh? Yani anauliza kwamba kwani kuna habari gani mpya mjini huko, au sio? Ya Diva sijui alikuwa anamaanisha nini, lakini hii hapa hivi ni baada tu ya kusikia kwamba stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inazungumziwa ni Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz kuachana. So Diva akauliza tu kimbea kwamba kuna habari gani huko, akasema tujuzane na comment ziwe fupi fupi tafadhali, MB zangu zimepanda bei. Unaona kwamba aliwatahadharisha kwamba jamani, kuna habari gani mjini, hebu tujuzane, lakini comment ziwe ni fupi fupi maana MB zake zimepanda bei. Wa kwanza alikuwa ni Suma PhD, nadhani huyu wengi tunamfahamu, ni moja kati ya mdaku mkubwa ambaye anapendana sana na Diva. Yaani kichochote ambacho anakifanya Diva basi Suma utakuta anamposti au anamshare, sometime anamtagi au anampa support kwa namna moja, kwa namna yoyote ile ambayo Diva anaweza kashukuru, au sio? Sasa Suma akaja akacomment akasema kwamba wameachana bwana, lakini hakuwataja ni wanani. Unaona eh? Akasema Suma kwamba wameachana bwana. Unaona? Sasa Diva the Boss akaja akajibu akasema kwamba nilimwambia mtu akabisha. Sasa wait. Hey, hey. Diva the Boss anasema kwamba nilimwambia mtu akabisha. Sasa wait. Watu wakajiuliza kwamba nani ambaye aliambiwa huyo akabisha. Waka connect dot na kusema kwamba Tanasha Donna Oketch pale awali baada ya kuambiwa na Diva kwamba bwana stuka bwana, changamka, huku mwenzako anakuchiti, anatoka na binti ambaye anaitwa Rosie. Cha msingi ambacho alikifanya Tanasha Donna Oketch aliweza kuposti ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba penzi lao ni unbreakable, yani penzi lao ni halivunjiki milele daima. Yani hata useme nini, hata uongee nini, penzi lao halitokaa livunjike. Ndio kitu ambacho Tanasha Donna Oketch alionekana kukijibu baada ya Diva kuzusha yale maneno kwamba Diamond Platnumz bwana anamchiti Tanasha. Sasa Diva akasema kwamba nilimwambia mtu akabisha. Sasa wait bwana, baada ya Suma kusema Wameachana bwana. Kuna hapa mwingine akasema kwamba anasemaje huyu? Jamani kile kitu ambacho Diva alitabiri tayari kimeshatokea. Kuna mwingine akasema kwamba Tanasha akamwanifollow Mama Diamond Platnumz pamoja na Esma. Manake haya ni majibu sasa ambayo watu wameamua kumjuza Diva kwamba nini ambacho kinaendelea mtaani. Kuna mwingine akasema kwamba Tanasha tayari kamwanifollow wifi yake, lakini pia na mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote. Kuna mwingine akasema kwamba umefurahi Diamond Platnumz kuachana na Donna. Sasa hebu nenda na wewe ukazalishwe kwa sababu ulikuwa unakereka sana. Unaona kwamba anamuuliza umefurahi sasa baada ya kusikia kwamba Tanasha kaachana na Diamond, umefurahi Diva? Kuna mwingine akasema kwamba Diva ana bando la mawazo. Kuna mwingine akasema kwamba jamani Donna tayari kaachana na Diamond Platnumz, au sio? Kwamba Donna tayari kaachana na Diamond Platnumz. Ndo kitu ambacho anamjuza Diva. Kuna mwingine akasema kwamba anamwambiaje huyu? Anamwambia Liverpool wamefungwa. Unaona eh? Kuna mwingine akasema kwamba we mchawi sana, yani umesababisha binti wa watu kaachana na mpendo mwenzake. Kuna mwingine akasema kwamba mambo ya wapenda sifa tayari yameshawatokea puani. Yani wanasema kwamba Tanasha tayari kashaachana na Diamond. Unaona kwamba mambo ya wapenda sifa tayari yameshawatokea puani. Inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch kaachana na nani? Na Diamond Platnumz. Kuna mwingine akasema kwamba Diamond kavujisha picha zako ambazo unakunya kitandani. Ndio kitu ambacho huyu hapa anamjuza kwamba Diamond Platnumz bwana, kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kutrend ni kwamba Diamond kavujisha picha ambazo Diva the Boss yupo kitandani anajisaidia. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyu, Liverpool wamefungwa, au sio? Akaweka vimoji fulani vya kucheka. Kuna mwingine akasema kwamba nasikia bwana, siku hizi unatoka na Diamond Platnumz umesababisha Tanasha kaweza kuachika. Unaona ndo anamjuza hivyo kwamba habari ambayo ipo mtaani ni kwamba sasa hivi zipo nyuma pazia, Diva anatembea na Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba Liverpool wamefungwa. Kuna mwingine akasema kwamba wameachana bwana, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Kuna mwingine akasema kwamba Tanasha kaachwa. Kuna mwingine akasema kwamba wapi Diva jamani, tabili ambalo litabili tayari limeshafumuka. Kuna mwingine akasema kwamba muulize Juma Lokole ndo atajua kila kitu cha umbea. Kuna mwingine akasema kwamba tayari leo wameachana. Kuna mwingine akasema kwamba yani hata jero ya kitaifa hujibu. Sijui anamaanisha nini, lakini kuna mwingine akasema kwamba mahali imepungua, sasa hivi ni bando, au sio? Anamwambia kwamba mahali imepungua, labda sasa hivi Diva akitaka kuolewa na mtu awekewe bando, au sio? Ya, kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba tayari wameachana. Kuna mwingine akasema kwamba sasa hivi ndo stori yako imetrendi ya kwamba tayari Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz wameachana. Comment ni nyingi sana ambazo watu wamezitiririsha hapa kumjuza Diva the Boss kwamba bwana, kitu ambacho alikiongea hapo awali kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz hawatafika popote, na kweli hiyo story sasa hivi ndio inaonekana kuwa ni kitu ambacho kina trend mjini, wameshaachana. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.